Vipi? Bwana, leo tuko location, niko na director Chris na leo tunataka tuwaelekeze namna ya kushuti zile scene za effect zile mnazoona anatengeneza effect, basi kuna scene zake namna za kushuti. Huwezi tu kushuti ili mradi, lakini leo nataka niwafundishe namna ya kushuti. Na leo tupo Kimara Baruti. Na kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe kwenye channel hii, basi usikae mbali, cha msingi tu niko karibu na mambo mengine yanafuata. Mimi ndo naitwa Director Wezo, ni kijamaa fulani hivi, sina mambo mengi. Nyuma kamera ni mwanangu mwenyewe Director Chris, tuko pamoja. Hala. Yes, mambo vipi guys? So mi ni wako tena Director Wezo, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha namna ya kufanya color kwenye Magic. So kuna program moja hivi kuna plug ipo kwa ajili ya color grading. Unaweza kufanya color vizuri na video yako ikatoka vizuri bila shida yoyote. Sasa wewe kama editor, una edit film, una edit music video, alafu hiyo program una, basi fanya namna yoyote uipate. Kama huwezi kuipata nitafute mimi, tutaongea vizuri, nitakupa hii program. Sasa twende kwenye jambo letu husika. Hii program bwana ni hii hapa. Ni hii hapa. Hii hapa umeiona hii? Ni hii hapa hii. Sasa hii unaifungua, ukishaifungua unakuja hapa Rocky, unaichukua hii, unakuja kuweka kwenye video yako. Oh, sorry, nachukua nakuja kuweka kwenye hii video. Unaweza pia kutengenezea LUT kwa ajili ya kutengenezea color zako. So utaweka hivyo, alafu utaenda kwenye effect control. Ukishafika kwenye effect control utaikuta hii hapa Rocky. Utaklik hapa mara moja kwenye editing, utaisubiri. Ikishafunguka sasa tutaangalia zile preset ambazo zipo humu, alafu tutaziweka, alafu tutaenda kujust color taratibu taratibu. Au wewe mwenyewe pia unaweza ukatengeneza color mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, ukawa unaunda taratibu taratibu. Unaona, itakuletea matokeo mazuri. Lakini kwa wale ambao wanatamani sana, kwa sababu unajikuta mtu kuna color fulani naitaka. Unajua, so unaposhoot film, so kama umeshoot kijijini, kuna color ambazo za kijijini, yani color fulani hivi, yani zinaendana na kijiji. Hizo pia ni nzuri sana, zinapatikana sana humo kwenye Magic. So pia kama umeshoot labda town au umeshoot sehemu fulani hivi nzuri, uswahilini, misituni, pia kuna color zake. Hiyo itakusaidia sana sana zaidi ya sana unavyofikiria. Sasa mimi leo nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza hiyo color au ya kupata hizi preset kwenye Magic. Twende kwenye point ya msingi. Una click hapa mara moja, ukisha click hapa mara moja, utaisubiri. Ni hii hapa. Unaona ilivyofunguka. Hii ndo Magic yetu ambayo imefunguka. Sasa una uwezo wa kutengeneza color zako ambazo wewe unazihitaji. Yaani unaweza kutengeneza color zote kama unaitaka hii, unataka kuanza na nini, unaweza click hapa mara mbili. Ukisha click itakuja hapa, utaanza kujust just unavyotaka wewe. Unaona? Utaanza kujust just unavyotaka wewe, itabadilika taratibu taratibu. Au unaweza kufanya tu kitu kimoja, ukafika hapa labda ukaanza kwanza na kuweka vitu sawa. Unaweza kuja hapa ukaklik mara moja, kadiria kadiria mwanga wako unavyotaka. Unaona, ukajust just nini vizuri, ukafika tena hapo ukaangalia. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vizuri ambavyo wewe mwenyewe ukiangalia kwa umakini utapata kitu kikubwa sana. Sijui kama umenielewa. So kuna vitu vingi sana ambavyo ukitulia utatengeneza vitu vizuri sana vikubwa ambavyo kutegemea kama inawezekana. Unaona? Kwa hiyo kama hauna hii program unabidi uwe nayo ndugu yangu. Unaona kuna mabadiliko fulani hivi unaanza kuyaona. Sijui umenielewa, unaanza kuyaona mabadiliko fulani hivi ya video yetu. So ukiangalia mwanzo na ukaja kuangalia saizi unaona kabisa kuna kitu. Au labda tukasema tufanye kitu kimoja, tuzime hizi. Unaona hizi? Tuzime. Unaona kuna utofauti, lakini ukiwasha hii na ukija kuwasha hii kidogo unaona kabisa kuna mwanga fulani hivi upo. Unaona? Unaona kitu kama hicho. So unakuwa una just taratibu taratibu unavyotaka iwe ni wewe sasa bwana, color yako unataka iweje? Unataka ionekane vipi? Unaona? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho Wewe kama editor jitahidi uwe nayo. Yaani kama huna hii, ndugu yangu wewe, utafeli sana kwenye color. Utaona tu video za wenzako zinawaka vizuri, alafu wewe kwako sasa sio nzuri, unakuwa unajiuliza napataje hizi color, mbona wenzangu wanafanya hivi alafu mimi niko hivi tu, unaona? Kwa hiyo ni vizuri pia wewe mwenyewe ujaribu kuumiza kichwa namna ya kupata hii magic. Yaani matokeo unaanza kuyaona kwa haraka zaidi. Sijui kama umeona hapa. Maanake ukizima, ukaja tuseme ukazima hii, ukaja kuzima hii, ukaja kuzima na hii hapa. Kuna kitu cha tofauti sana kinaonekana. Lakini ukasema uwashe, utawasha hii, utakuja kuwasha na utakuja kuwasha hii. Kuna mwingine hapa ashamaliza color, labda atakuja tu kujust baadhi ya vitu. Sorry, kutoa. Utakuwa unaangalia color yako unataka ufanyeje. Pia hapa unaweza kuja kuchagua preset ambazo unazitaka. Unaona? Kwa hiyo tuone. Hapa unaweza kuja kuchagua preset ambazo unazitaka kabla hujatengeneza color. Unaona? Unaweza kuchagua preset ambazo unazitaka. Unaona kama ilivyo. Nenda kuchagua ipi ikae kwenye video yako. Kabla hujatengeneza color unaweza kuchagua preset. Unaweza kuwa unazimazima hizi ili uangalie preset gani ni nzuri kwako kabla ujeanza kutengeneza color, au sio? Hiyo pia itakusaidia. Lakini sasa tukiacha na hii ambayo ya kuchagua preset, au tukazima hizi ambazo nimeziwasha, hizi ambazo ziko on, hizi hapa, tukasema tuzizime tuanze kutengeneza kuangalia preset kwanza, inawezekana pia. Sasa tunafanya kitu kimoja, tunazima hizi, tunazima, tunaenda kwenye preset. Huku ndo kuna preset nyingi sana za color, sijui umenielewa eh? Kuna preset nyingi sana. Kwa mfano hizi zote ni preset. Ukigusa hii unaona kabisa kuna color imebadilika. Ukigusa hii color imebadilika. Ukigusa hii kunaona kabisa kuna mabadiliko. Unaona eh? Labda tukianzia kujuu, kija kugusa hii hapa, unaona kuna mabadiliko. Unajaribu kugusa kila aina ya color ambayo ipo, uangalie ipi kwako inakufaa. Unaona eh? Unasubiri ifunguke vizuri. Na labda hapo unaona hapana haipo, unajaribu kuangalia huku, unajaribu kuangalia pia huku. Unaona eh? Unataka color fulani hivi ya kupoa, wewe sasa utachagua color gani? Unaona kama hii color ni mazingira fulani hivi ya kijijini. Ukaongeza ongeza na mwanga kidogo na nini, unapata kitu kizuri. Wewe unaangalia bwana, mimi nataka color ya aina gani? Unaona eh? Labda tuende hapo tuangalie nyingine. Hapo pia tuangalie nyingine tofauti. Utagusa hapa, unaona kuna mabadiliko. Ukigusa hapa chini, ukigusa hapo. Kwa hiyo unaangalia, labda tuseme tuache hii, tuweke hii color. Ukiangalia huku na huku tofauti, unaona video zetu. Yaani ukiangalia hii video ambayo haina color na hii ambayo tumeanza kuweka preset, unaona kabisa kuna tofauti. Sasa hapa wewe sasa unachotakiwa sasa unaweza sasa ukawa una adjust unavyotaka wewe sasa. Unataka uadjust vipi color yako ni wewe sasa utakuwa una adjust taratibu. Unataka iweje, iwe smooth kidogo, iwe vipi, wewe sasa unakuwa una adjust vitu unavyovitaka. Tuseme hapa iwe hivi, tuongeza mwanga kidogo, lakini usiwe mkali, lakini kule tutaenda kuchukua tena nyingine ya kuongeza ongeza mwanga kidogo. Unaona kama hivi. Yaani kuna matokeo unaanza kuyaona taratibu bila shida yoyote, unaanza kuona matokeo fulani yapo inapatikana. Kuna mwingine kwenye color zake yeye anapendaga sana nani? Anapenda kupata color fulani hivi kijani kijani sana, ikolee. Ni yeye sasa. Unaona? Ni yeye sasa anapotaka. Yeye sasa anapotaka. Ukijaribu kuangalia hii na hii kuna utofauti mkubwa sana. Lakini pia tuseme labda tuje kwenye kidogo tuangalie Namna ya kupunguza punguza color zetu kidogo, itulie tulie, labda tuseme hapo. Unaweza sija kufanya ukawa unapunguza punguza vitu vyako, mwanga kidogo, kujust just vitu vikae sawa. Kaja hii nyekundu, nyekundu hiyo natakaje wewe sasa unataka ikolee kidogo, ni wewe jamani. Kwa wale ambao masuala ya effect sehemu ya tulishia sehemu ya 6, sehemu ya 5, ya 7 nadhani inatoka coming soon, na ikishamaliza hiyo nita upload full video kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7 season 1, kwa sababu tunakuwa tunaendelea. Unaona, ikifika hiyo unachagua hii kijani, majani yako unataka yaive ive kidogo, wewe sasa bana, mimi nataka yaive kidogo, wewe sasa unataka yaive vipi? Blue blue kidogo hiyo una adjust unavyotaka. Hivyo. Kaja tena kugusa hapo ili uangalie, click hii ina mwanga sana, lakini unaweza pia ukadjust kidogo hivi, ukapunguza kwa huku hivi kidogo. Punguza kidogo, ukaongeza mwanga kidogo. Ukija kuangalia video yetu tofauti na hii ambayo umeiona, hii ambayo ipo ambayo ina color kabisa. Sasa wewe sasa humu unaweza kuja pia ukaongeza ongeza humu. Unapokuona humu unaweza kuwa unakuja una adjust unavyotaka iwe. Unaweza kuwa una adjust baadhi sehemu unataka hiyo video yako iwe vipi, we haina shida. Unakuja kukoleza koleza humu kijani kidogo, kijani ikolee, iwake wake kidogo, imeremete, ni wewe sasa. Blue kidogo. Yani ni magic kifupi, yani ni programu moja hivi ambayo, yani plug ambayo wewe kufanya color huwezi kusumbuka sana. Yani huwezi kuhangaika sana. Na sasa tu imagine ungekuwa umeshutia kamera kubwa, umeshutia kamera kubwa ina blur vizuri na nini. Ikija kugusa hii ndugu yangu, utakuja kunishukuru, utaniambia director Wezo, ulichosema ni kweli kabisa kinaonekana. Unaona eh? Kwa hiyo ongeza kidogo hivi, unaona eh? Tuna just tu vitu vyetu viende sawa, yani hatutaki vionekane vya ovyo ovyo. Unaona eh? Napunguza mwanga kidogo. Unaona kama ukipandisha nyuma kule unaonekana mwanga mbaya sana, mwanga haujakaa sawa, lakini unashusha kidogo inakuwa smooth kidogo, unaona eh? Yaani mtu yeyote akiangalia video yako anaona kabisa huyu jamaa color anafanyia kwenye nini hivi, kwa sababu anajiuliza, sababu anaangalia mbona watu wanafanya color lakini hafanyi kama huyu jamaa. Lakini wewe una programu yako hiyo, anasema uchawi wenyewe, ana uchawi wake. Mtu anakupiga kizinga, mwanangu nipe kiasi fulani nikufanyie color, kumbe mwenzako anausasambua huko peke yake. Kwa hiyo na wewe unabidi ushituke sasa hizi, unabidi ushituke sana. Usikubali kushindwa. Color ilivyokaa, alafu wewe anakuja kukuambia mwenzako, oh, nipe hela fulani nikufanyie color. Kila video zako anakuambia nipe hela fulani nikufanyie color. Sasa si inakuwa ni kipengele hiki. Haya, tuseme color yetu hapa tushamaliza, unaona eh? Tushamaliza kufanya color. Sasa wewe hapa labda kama unataka kuongeza chochote utaongeza, labda unataka ipop kidogo color yako, unaweza click mara mbili ili utengeneze kidogo, ipop kidogo hiyo color. Wewe sasa. Labda kwa mtindo huu. Kimtindo. Ukizima, ukiwasha, kuna kitu kwa mbali kipo hapo. Haya, hii hapa hii. Ukimaliza hapo sasa cha kufanya wewe unasema okay. Ukimaliza kuweka hivi okay, yenyewe inakuja huko. Unaona? Sasa ukija kuzima, Hii hapa ilivyokuwa mara ya kwanza, ukiwasha ni hii hapa. Unaona kabisa kuna utofauti yani, kabla hujaweka color na saizi ulivyoweka color. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana. Kwa hiyo wewe kama hii plug huna, basi unaweza kunitafuta pia ukaipata. Pia kuna nyingi sana ambazo mimi ninazo, nitakuwa nawaelekeza mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ni mojawapo ambayo inaingia kwenye Premiere Pro na restore inakaa kwenye Premiere Pro kwa ajili ya color tu. Kwa hiyo iko special kwa ajili ya color. Kwa hiyo mimi fans wangu niwaambie tu, kama unahitaji kufanya color vizuri, basi hii lazima uwe nayo. Yaani fanya namna yoyote hiyo uwe nayo. Unaona, kwa sababu itakuwa wewe utakuwa sasa sio mkali yani, unatumia utumii chochote yani, unatumia vitu vingine ambavyo havieleweki. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana. Na wewe unaweza ukafanya, na pia najua utanitafuta, labda unataka hii preset, unataka hii color, au unataka hiyo magic, unaitaka hiyo na wewe uweke kwenye kompyuta yako ili uitumie kwa ajili ya masuala ya color grading. Kwa hiyo mimi nawaacha kama hivyo, tunaendelea kama kawaida. Kama huje subscribe kwenye channel yangu, basi fanya kusubscribe, kucomment, kushare, utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys, tuonane wakati mwingine. Bye bye.